Mheshimiwa Shally Josepha Raymond, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 448 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali imefanya uzinduzi wa kampeni ya Mtu ni Afya kwa awamu ya pili ambapo inahimiza kuhusu kujenga vyoo bora, lishe bora, udhibiti wa taka, udhibiti wa magonjwa yasiyoambukiza sambamba na unawaji wa mikono kwa maji na sabuni. Mheshimiwa Spika, kampeni hii imezinduliwa tarehe 9 mwezi wa 5 2024 na Mheshimiwa Daktari Philip Isdori Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutekelezwa kwake kutawezesha kudhibiti magonjwa ambukizi katika jamii. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Kwa kuwa uzinduzi wa hii kampeni ni juzi tu mwezi huu, lakini kabla ya hapo mlipuko wa COVID-19 ulikuwa umeleta aina fulani ya hali ya juu ya usafi katika nchi yetu. Maji yalikuweko kila mahali ya kunawia mikono katika misikiti, kanisani, mashuleni na hata hapa bungeni. Lakini jambo hilo limeisha tu baada ya kutangazwa COVID imekwisha. Je, serikali ina mpango gani wa kusimamia na kuona kwamba usafi ule unarejeshwa mara moja? Swali la pili, kwa kuwa tabia nchi inaleta mafuriko na maji mengi yanatiririka, maradhi mengi yanatokea yasiyoambukizwa ikiwemo kipindupindu, serikali ina mpango gani kuweka mafunzo kila mahali ambayo yatadhibiti usafi na kuona kwamba ni mwendelezo na tabia ya nchi yetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kuwashukuru wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro kwa sababu kwa kweli wametuletea mama yetu ambaye sisi wabunge wa mkoa wa Kilimanjaro ni mama, ni dada, lakini ni mshauri mzuri sana. Mimi nijibu maswali yake mawili. Moja, ili la kwamba wakati wa COVID tulikuwa kwa kweli na tabia nzuri ya kunawa mikono na kuzingatia usafi wetu, kuanzia kunawa kwa maji, lakini kutumia sanitizer na vitu vingine. Mimi nitumie fursa hii kuwaomba wabunge lakini Watanzania wote kwamba hiyo tabia tuliyokuwa nayo mwanzo tuendelee nayo. Lakini niombe kwa sababu hapa bungeni na sisi sasa tuwe wa mwanzo kwanza kurudisha hiyo tabia ndani ya bunge haraka haraka, wakati huko kwenye mataasisi tukufanya mawasiliano kwa kushirikiana na wenzetu wa wizara tofauti tofauti, tuendelee na hiyo tabia kwa pamoja. Hiyo ni moja. Lakini swali lake la pili la kwamba sasa hivi kuna mafuriko, ni kweli mafuriko yanapokuwepo, maji yanapokuwa yametuama, kuna magonjwa mbalimbali ya ambukizo ambayo yanaenda kutokea ikiwepo malaria na mambo mengine. Nikuhakikishie serikali iko macho kwa ajili hiyo, ndio maana unaona vifo vya watoto kwenye eneo la malaria viongezeki, lakini unaona husikii milipuko ya kipindupindu na vitu vingine, pamoja na matatizo yote tulio yanayotokea ambayo unayasikia sehemu mbalimbali. Serikali imekuwa ikielekea upande na kuhakikisha inazingatia ushauri ambao umeusema. Mimi nachotaka kuhakikisha kutoka hapa bungeni, nitumie fursa hii kuwaomba wataalamu wetu kuanzia zahanati zetu, vituo vyetu vya afya na kila mahali, tuongeze nguvu kwenye eneo kama ambavyo umeshauri, tuendelee kuongeza nguvu na tusirudi nyuma.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge.